Kumnafiki, wanafiki unaweza kuanza kuwajua. Nafikiri jana usiku nikaona kwenye akaunti ya Mange wa Kempo. Mange wa Kempo kanipost. Eti ya KYZZOBOY, manager amemnyang'anya account. KYZZOBOY alikuwa na manager wa mchongo. Nikasema da, kumbe watu walikuwa wanani ili jambo oni mimi sijaongea kwa mtu na sijaja kwenye interview, lakini tayari mambo yameshakuwa yamevuja. Na nikaona comment wakina Kongo Queen, wale wote ni masnitch wale. Na kitu najua bana, hii ni siri, mimi nitaongea mzee, unaona bana, kama mimi nilizungumza ni boom yao wanalofanya, kwa sababu nimezungumza wasanii au nimezungumzia boom, watu wamemind mpaka wameniharibia mambo yangu ya account. Sasa hivi KYZZOBOY na wale waliokuwa wananisupport ni mambo iko vita. Kuna watu binadamu sio wazuri, kama ni wasanii, kama ni wale nilizungumzia mambo ya mabumu. Yes, sasa hivi KYZZOBOY tuseme kifupi, sasa hivi ni tusema ndio kunyang'anywa au sijanyang'anywa. Marekani hakuna msanii na hakuna msanii mwenye unaweza kusema eti ukamlinganisha na mimi. Wale wana boost wale. Na
Gaspar ana audio ambayo ina 100,000.
katika watu wenye wapendanaji ni wale wasanii wa Marekani na mashabiki zao.
Huduma na maboresho ya stori, habari za michezo na burudani tunazitoa kwa bure kabisa. Ungana nasi sasa kupitia Relax na Chance Kivuruge.
Hapa ni Ga Power TV Online, of course, nikukumbushe kusubscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Mimi kwa majina yangu naitwa Chance Kivuruge, mbele ya skrini ya kamera zetu. Of course nipo na KYZZOBOY Obio, mmoja kati ya wale wasanii ambao wanafanya poa sana kwa hapa kwetu. Leo kilichonileta hapa ni maswali machache tu kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea mtandaoni. Nitajaribu kuzungumza naye, kuishi naye kwa machache tu ili tupate kufahamu mambo mengi zaidi kutoka kwake. Habari yako ndugu yangu?
Ya fresh.
Salama hupo?
Upo kabisa.
Nguvu ipo mia mia.
Ipo kabisa.
Tuzungumzie kwanza kazi ya kwanza ambayo mmeiachia na Vibration. Natamani nifahamu kwa upande wako, labda kutokana na mapokezi yenyewe tu kwa kwenda straight, labda yamekuaje, yamekufurahisha kiasi gani au yamekukasirikisha?
Kazi ilikuwa nzuri, ya kazi ilikuwa fresh, ila mapokezi tu hayakunifurahisha, na sio ya kwamba eti hayakunifurahisha. Unajua kazi kama ile ilichukua muda mwingi sana. Ilichukua muda karibuni mwezi wa 11 nafikiri ndio tulishoot ikawa ndani. Ya, tuseme ni mapungufu ya management zao na kazi zao, budget ya kazi zao, ratiba yao ndio ilikuwa hivyo. Lakini tuseme ya kwamba kazi ni nzuri na itaenda. Ya, na mapokezi yalikuwa mazuri tu, japokuwa mimi sikutegemea, kwa sababu mimi huwa napendaga kitu na vibe. Ya, kwa sababu imechukua muda hata mimi mwenyewe sijafurahia.
Unahisi labda haikuenda sana kwa sababu gani na kwa nini labda una mategemeo ya kusema kwamba pengine inaweza ikaja kwenda? Kwa kuna kitu ambacho labda pengine mtakifanya kama team au
Kwa jambo lingine, sidhani, unajua wenyewe ndio kazi yao wale. Na kama wale ni kazi yao, wenyewe ndio watakuja kwamba bana tuandae kitu kingine kama timu. Lakini mimi kwa sasa hivi nipo tu. Yeah.
kuna namna fulani ulishare kazi, lakini pia hapa katikati ukaja kama kuwa kama una mute hivi, ukaja kushare kazi yako ambayo uliwahi kufanya na akina SDS, sijui kama ndio hivyo. Kwa nini kulikuwa na kitu labda ambacho kwa upande wako wale madogo hawakukiweka sawa kiasi kwamba ukaona kwamba umute kazi yao uje tena kwenye kazi yako au kwenye kufanya promotion hivi?
Kusema ya kwamba kwenye kufanya promotion, na unajua mimi ni mtu ni all time nakuwa niko on top. Huwa nazungumziwa. Sio promotion sana, kushare sana eti kazi ndio inaweza ikaenda, no. Kazi itakuwa inaenda wakati ile kuzungumziwa, watu wanaponifuatilia ndo kazi inaenda. Tuseme ya kwamba wamefanya na mtu all time yupo hapa. Kwa hiyo mimi ni mtu mwenye muda wote. Mimi huwa niko on training. Sasa kazi inapotoka, wewe usiwe na shida. Kama ni views, kama ni nini, utapata kutokana na nini? All time KYZZOBOY huwa nitakuwa on top. Jia nipo hewani. Yeah.
Moja kati ya utofauti ambao kidogo kwa upande wako huaga na uona tofauti na wasanii wengine ni kwamba KYZZOBOY ni msanii ambaye anakuwa hakiachia kazi. Inaweza ikafanya hata mwezi alafu tena anakuja kushare hiyo kazi, anajaribu tena pia kuipromote. Hipi siri ambayo labda huaga inakuwa ipo nyuma pazia kwa upande wako?
Unajua mimi huwa, unajua kuna wasanii wanakuwa na kifu na kazi zao. Mimi kazi zangu huwa zinaishi. Una asilimia kubwa, uoni kuna kazi yangu hata ya miaka 3. Ukifuatilia unakuta kazi ipo bado utatamani kuicheki kutokana na nini kazi kwa the first one ni kazi iko all time inakuwa inazunguka katika jamii. Na part 2 inakuwa ni kazi, inakuwa ni kazi yenye spy. Unaona, ndio maana huwa naambiaga hata wasanii wengine unafanya muziki wa fujo, ni muziki wa muda, unafanya muziki baada ya wiki mbili, mwezi mmoja, watu wanasikia wanakifu, hata video.
Yeah. Sasa mimi kuna kazi yangu naweza nikaishare hata baada nikaiposti leo, nikaishare leo na kesho. Baada ya mwezi nikashare. Kutokana na nini? Ni najua kazi yangu hii watu wakisikia tena watafikiri tena, unasikia, ndio maana watu wanakuambia inakuwa tena na upya. Kutokana ni kazi inakuwa inawaingia, ndio maana huwa anajisifu na anakuwa na support kazi zangu.
Sawa, twende straight kwenye point. Kitu ambacho kimenileta hapa ni kuhusiana na kitendo ambacho pengine kinaweza kikawa kimeonekana kama umefanyiwa, kwamba umechukuliwa account na watu ambao labda walikuwa na kumanage. Watu wanadai kwamba umeibiwa, lakini pia kunakuwa na wale watu ambao wanasema kwamba umezulumiwa. Sitamani sana niweke Kiswahili vizuri labda kwenye kuielezea, na mimi wewe ndio mtu muhusika anaweza kaongelea hii labda ilikuwaje kiasi kwamba ukachukuliwa account, kipi ambacho labda pengine unaweza ukawa umekifanya au sababu labda ni zipi? Maana kuna watu wanacheka, kuna watu wanafurahi hivyo.
Unajua watu sio wazuri. Unajua mimi bana nisikudanganye. Mimi kama nilikuja kwenye interview na nikazungumzia mambo mengine nilikuwa kwa sababu na hoja yako, na mimi siwezi nikadanganya bro. Mimi usikuja kuniambia eti ile wanaofanya kule ni show, au wanafanya kule ni party, au wanafanya kule ni mchiriko, au wanafanya kule ni boom. Au mimi lazima niongee ukweli. Mimi siwezi nikabrand kitu ya kinafiki. Mimi siwezi nikakaa niko na ficha ficha mambo na kitu najua bana hii ni siri, mimi nitaongea mzee, unaona? Bana kama mimi nilizungumza ni boom yale wanalofanya. Kwa sababu nimezungumza wasanii au nimezungumzia boom, watu wamemind mpaka wameniharibia mambo yangu ya account. Sasa hivi KYZZOBOY na wale waliokuwa wananisupport ni mambo iko vita. Kuna watu binadamu sio wazuri. Kama ni wasanii, kama ni wale nilizungumzia mambo ya mabumu. Yes, sasa hivi KYZZOBOY tuseme kifupi, sasa hivi ni tuseme ndio kunyang'anywa au sijanyang'anywa, mambo hajakaa fresh.
Mpo kwenye mazungumzo,
Ndo tupo sasa hivi.
lakini password unaimiliki au wao ndo wanaimiliki mpaka sasa?
Unajua msanii anapopaswa unaweza kuwa unafahamu, lakini bro kitu kikubwa ni hauna. Ukiwa na ule mmiliki. Wewe hata uende wapi ile account bado iko na ule mmiliki. Yeah.
Kwa wao ndo wana account kila kitu za benki nini wana connect pale.
Yeah, nafikiri hivyo.
Hivi labda kwa hapo kidogo nimeona kama una mention wasanii ambao walikuwa wanawataja kuhusiana na show za Boom. Hao ndo wanaweza kwa sababu labda ya kupelekea wewe kuchukuliwa account yao ipo vipi?
Mimi nimeona kwanza naweza nikasema kwanza ni jambo kumnafiki, wanafiki unaweza kuanza kuwajua. Nafikiri jana usiku nikaona kwenye account ya Mange wa Kempo. Mange wa Kempo kanipost. Eti ya KYZZOBOY, manager amemnyang'anya account. KYZZOBOY alikuwa na manager wa mchongo. Nikasema da, kumbe watu walikuwa wanani ili jambo oni mimi sijaongea kwa mtu na sijaja kwenye interview, lakini tayari mambo yameshakuwa yamevuja. Na nikaona comment wakina Kongo Queen, wale wote ni masnitch wale. Watu wanakuja wananitakia mpaka mimi kisa nimezungumzia wasanii wao au nimezungumzia masherehe yao kama ni mabomu, ndo mpaka wanifanyie figisu ninyang'anywe account.
Kona madada hao wenyewe wanachangia.
Unajua mimi ni brand, unaona mimi ni brand na ni mtu mwenye nafahamika na nina maadui wengi, lakini kwa kipindi hichi kwa hizi maadui ni kama vile wameanza kunishinda. Lakini hawatonishinda kutokana na nini? Hawajui kiasi ninapogharamia ile jina langu KYZZOBOY. Kila kukicha mimi naharibu hela kubwa brother. Mpaka Kizzo kuitwa Kizzo, mimi naharibu vitu vingi sana brother. Mimi na brand mambo yangu sana. Yeah, sasa unapofika hatua kama watu kama wakina watu wa Talent TV ya huko kwa mambele Marekani, kina Eljarko, wakina Juma Cassandra, wanakaa kwenye mtandao kuniharibia mimi CV ili ninyang'anywe mambo ya account. So fresh. Yeah.
Sawa, kitendo cha wewe kunyang'anywa au kuchukuliwa account kidogo kinakuumiza kwa kiasi gani? Licha ya kuwa inaweza ikawa sio official kabisa, umechukuliwa mazima. Kwa maana kwamba naamini kwamba mpaka sasa unaipambania labda kwenye kuja kuimiliki.
Jambo la bro lazima likuma. Unajua mimi sasa hivi ni na takriban miaka miwili, niko na ni account mimi ndo nimeianzia na mpaka niko kwenye level kama hii ya KYZZOBOY Hobyo. Wewe umenifahamu leo. Ni jambo lenye mimi nilipambania sana. Sasa inafika hatua mtu anakuja kuambia bana, kwanza ile kazi mpaka sasa hivi mimi naona tu mute, sasa hivi mimi nimeingia kwenye mambo yangu mengine nini na nini mambo. Unaona kama vile mambo anayoongea mtu anayekusupport ni kama vile ni mambo ya kuambiwa. Oh, ni ya kukomoana hivi. Unaona kama vile watu tunafanya mambo ya kukomoana. Sasa unanikomoa mimi. Sasa upate faida gani?
Au labda pengine KYZZOBOY ni kwa sababu uwaga hataji majina ya mameneja au mabosi kwenye kazi zake ndio inakuwa ipo hivyo. Wengine uwaga huku tunawaona bosi fulani nini.
Mi na huwa kazi zangu was depend. Unajua mi ni msanii mwenye huwa nafanya kitu kiko international. Huwezi kuta Diamond nyimbo kama vile African Beauty aweke jina ya bosi. Hapana, lazima aweke logo tu ya brand yake. Yeah, unajua hata wewe mwenye bosi anaogopa kusema bwana weka jina langu kwa sababu anajua hii kazi. Kazi kubwa kama hii Kizzoboy kuweka jina. Mimi sio kama akina Follow. Kazi yao loko anza kajana majina 10 kwa sababu ni kazi za muda. Sasa mimi KYZZOBOY nafanya kazi ziko professional. Sasa mtu akizisikia anatamani ziende kimataifa. Sasa kwa mtu kama nani kusema eti ya kwamba niweke jina lake mla anaogopa. Kazi yenyewe inamwogopesha kuweka jina. Yeah.
Sawa, moja kati ya taarifa ambazo nimezipata kutoka kwa watu wa Mbeya wanadai kwamba KYZZOBOY sasa hivi yupo kwenye process labda ya kutaka kufanya kazi na Dogo Zuu labda kwenye kujipush. Hii labda ina ukweli kwanza kiasi gani?
Kufanya kazi na Dogo Zuu,
Na ndo kazi ambayo inasemekana kwa kiasi fulani hivi kwamba ndo itakuja kupush akaunti ambayo labda pengine unaweza ukaja kuifungua kama mpya hivi, kazi yako na Dogo Zuu.
kufungua akaunti mpya. Inawezekana nikafungua akaunti mpya au isiwezekani kutokana na nini? Ni jambo alijawa kwenye mstari mmoja. Cha msingi tu unani kazi ya mimi na Dogo Zuu inawezekana au isiwezekane tena. Kutokana unajua mimi ni brand. Na mimi ni mtu mwenye na muda mwingi sana sijafanya na msanii wa kike. Na wengi wameshaongea sana hapa. KYZZOBOY fanya na msanii wa kike, fanya na msanii wa kike. Msanii wa mwisho nilifanya naye ilikuwa mwezi wa 10 ni Saida Karoli. Bibi yule nimefanya naye kazi. Nafikiri na kazi nyingine nilifanya ile niko na Maadui remix na ule Demu Favor. Mpaka sasa hivi watu wanatamani sana nifanye kazi na wa kike, yeah.
Msanii mwingine wa
Na kazi nyingine ilikuwa ni bane bana wale wanawake wale. Yeah.
Kwa nini umeamua labda kumteua Dogo Zuu kwenye kufanya kazi naye tofauti labda na Huba, na umeshawasiliana nao au?
Katika Uba na Dogo Zuu kuna utofauti. Yeah, unajua mi ni brand na mi ni mtu mwenye natizamiwa na watu, na watu wananiiga. Mi ni kioo cha jamii. Sasa kuwa nafanya kazi, naenda kwanza upande wa Uba. Uba hana msimamo. Unaona, Uba ni mtu mwenye ni msanii mzuri. Jina lake limeshaenda, lakini kuna vitu fulani Uba anajikosea kwenye kazi. Yeah, unaona kuna vitu Uba ni mtu mwenye asilimia kubwa watu wanamchukulia poa sana. Na msanii hutakiwi kuchukuliwa poa. No, msanii unatakiwa watu wakuogope.
Na unahisi labda anachukuliwa poa labda kutokana na kitu gani ambacho anakuwa anakifanya?
Si haya mamichiriko yao ya ajabu ajabu. Uba nyinyi ma interview yenu mnakuwa mnaenda pale mnawashuta wanakata maono kwenye mamichiriko mamvua yanachi. Sherehe kila sherehe huko, sherehe za watu wameoa wake wawili wawili yupo, sherehe za nani mlevi mwanamke yupo. Sasa msanii hauna msimamo, msanii unajikuta au unachukuliwa kawaida. Ina maana hata connection au content bana, leo tunataka tumchukue mtu fulani akasimamie kitu fulani, unakuwa watu wanakuona kawaida. Yeah.
Naamini mahusiano yako na Nyago kidogo inakuwa ni ya kitofauti, maana kuna kaupinzani kakubwa sana kati yenu na ka distance.
Yeah.
Hivi unawezaje labda kumwambia Dogo Zuu mfanye kazi? Unakuwa unaongea naye binafsi au labda pengine unazungukia kwa Nyago au unatuma watu kuagiza?
Nyago, unajua Nyago bana, eh? Ule ni mdogo wangu. Ni mdogo wangu kikazi. Na tuseme ni adui yangu tena rafiki yangu. Kwa sababu uadui upo sehemu yake. Unaona kuna uadui, kuna sehemu mimi na Nyago hatuelewani na kuna sehemu nyingine tunaelewana. Nimeanza rafiki kutokana na Nyago ni mtu mwenye nimesoma naye, tumekuwa pamoja. Tukisema uadui tu uadui wa kazi. Sasa kufanya kazi na Dogo Zuu sio eti nimefanya kazi na Nyago. Na kufanya kazi na Nyago sio eti nimefanya Dogo Zuu. Na Dogo Zuu hawezi akanipush. Sasa ule ni mtoto wa kike brother, mimi nipushiwe na mtoto wa kike. Ule bado ule ananitegemea mimi nimpeleke.
Lakini ili ufanye kazi na Dogo Zuu inabidi upitie kwa Nyago,
Nyago ndo nani?
bosi wake ambaye ni CEO.
Ye boss, Nyago anamlipa pesa, Nyago ana pesa kumlipa Dogo Zuu. Brother, kuna vitu vingine tu tunazungumza vinakuwa quality. Ya na hiyo hela kumlipa Dogo Zuu. Mimi kama mimi nafanya na Dogo Zuu, sasa Dogo Zuu ni ana management yake. Yeah, unajua? Yeah.
Sawa, hapo hapo pia Dogo Zuu kwenye kwenda kufanya naye kazi. Je, kuna kiasi chochote ambacho labda utatoa au labda pengine mtafanya kwenye kubadilishana?
Unajua mimi na Dogo Zuu kwanza ni itakuwa ni amno, oni ni king na queen.
Au anakucharge pesa au kusogeza hii?
Sasa hivi kila msanii anatuangalia sasa hivi, yupi atamnyang'anya KYZZOBOY keti ya mwaka huu kuwa msanii bora wa mwaka, na yupi msanii wa kike anatamani amnyang'anye Dogo Zuu, yupi atakuwa msanii bora wa kike. Ina maana hii collab ingefanywaga tokea miezi iliyopita, lakini ukosefu wa mambo mengi na kukosa kutokupata mpatanishi, kwa sababu mpaka ukikuta magwiji wawili wanafanya kazi ujue kunahitajika inatakiwa kuwe mpatanishi.
Kwa sasa hivi mpatanishi amepatikana.
Hajapatikana bali alipatikana wa mchongo.
Wa kuwapatanisha wewe na Nyago au wewe na Dogo Zuu?
Alipata nani mpatanishi wa mimi na Dogo Zuu. Tulipata mpatanishi lakini alikuwa wa mchongo.
Lakini kikawaida huwaga mnakutana naye mnaongea na umeshawahi angalau kumwambia
Kuongea naye na
Dogo Zuu kumwambia kuhusiana na hiyo kazi?
ya anafahamu. Niombe bana siku moja nataka tufanye kitu kikubwa.
Sawa bana, ujio wa Wizgenge nafikiri umeuona, watu wamempokea kwa mapokezi makubwa. Kwa upande wako labda Wizgenge kurudi kwenye game, unaamini kwamba kidogo kutakuwa kumekuja kuleta kitu fulani hivi ambacho labda pengine kinaweza kikawa kama upinzani au kuchangamsha kempo, au
Kuja kwa Wizgang.
amekuja labda kuchangamsha industry ambayo labda ilikuwa inapoa?
Wizgang amekuja kuwapatia media views. Hakuja kuchangamsha kwa sababu hana kazi sasa, ni msanii hana kazi. Bali ana jina na watu watamfata kupitia jina lake, lakini kusema eti anakuja eti kuchangamsha, anaweza kaje kutokana na nini? Kuna wasanii walikuwa wanafanya kazi za hivyo kama wakina P-Boy, walikuwa kwenye makundi na walikuwa wanachangamsha game. Unajulikana kuna wasanii wanatoka msanii fulani.
Bibo alikuwa kwenye kundi.
Si zile bendi zao za Team Striker na iko kule kwenye Afro Brand watakuwa ni wale wale.
Hivi KYZZOBOY waga ni msanii wangapi kwa hapa kwetu labda kwenye kutazama vitu kama streaming, views, subscribers, kwa namna ambavyo unajionaga unafanya kazi zako, unahisi kwamba unaweza kukaa kama msanii wangapi hivi kwenye kukimbiza kimtandao?
Ukija kwenye masuala ya views, mimi ndo msanii pekee mwenye vitu hivyo hapa Checheni. Ukija kwenye masuala ya views, mimi ndo msanii wa pekee yake kupata viewers nyingi. Yeah.
Views kwenye interviews au views kwenye kazi, mziki kawaida? Inabidi waeleweshe watu vipi?
Hata kwenye interview, kwenye kazi nya, na ukishindwa kagua.
Hapa na Marekani au hapa tu kwanza?
Marekani hakuna msanii. Na hakuna msanii mwenye unaweza kusema eti ukamlinganisha na mimi. Wale wana boost wale.
Gaspar si ana audio ambayo ina 100,000.
Katika watu wenye wapendanagi ni wale wasanii wa Marekani na mashabiki zao. Shabiki hawezi akamsupport msanii wa Marekani mwenye anaendesha gari sa box sawa sawa na shabiki, hapana. Oni hapa Kempo si tunajiita wasanii na maana tunasema mimi na brand. Kwa sababu mimi mshabiki hawezi akanikuta mimi kwa sababu mimi natembelea miguu minne. Shabiki anatembelea mguu. Sasa Marekani shabiki anatembelea gari zaidi hata ya msanii anayemshabikia. Sasa uoni kuna vitu viwili tofauti. Sasa utalinganishaje na wale wako kule? Na wale hawezi wakapata viewers nyingi zaidi yangu mimi.
Mbona kama Gaspar ana audio ambayo inamiliki watu kama 100,000 hivi.
Huyo dogo sitaki kumzungumzia lakini nitamzungumzia. Hii kwa sababu nataka nimpe kitu kimoja
Kama wimbo wa kwanza kutazama audio Gaspar
nani? Msanii wa mchongo. Unaona dogo nitamfundisha kitu kimoja. Audio imetizamwa lakini imekuongezea ukubwa gani?
kwenye nini?
Industry yako, YouTube nini nini imekuongezea nini?
YouTube channel au
Hata YouTube hajamuongezea. Oni kwa jumla ya kazi zake zote za EP hazikosi karibuni 600,000 views. Lakini kama hazikosi 600,000 zimempa subscribe ngapi? Kwa sababu pale kumekuja wafuasi wengi tofauti na wale wa zamani. Comment anazo, like anazo.
Nyimbo na views 100,000 audio ndani ya mwezi mmoja ina like K2 au K1, ina watu waliolike ni 1000. Bro, angekuwa hata ni 5,000 au 10,000 waliolike brother. Acha mchezo brother. Comment unakuta comment 100 au 400. Ina maana katika watu zile views 100,000, mtu mmoja alikwenda pale kuview ile nyimbo kwa siku ana ndani ya mwezi mmoja anapiga hata mara 50.
Unahisi labda nyinyi mnafelia wapi labda kwenye kuboost? Maana kuna muda mnazungumzia kwamba watu wana boost. Nyinyi mnafelia wapi kwenye kuboost mfano?
Mimi sina huo muda wa kuboost kutokana na nini? Kazi yangu yenyewe inaishi. Uone sisi tunafanya mziki unauishi, wala wanafanya mziki unauinspire. Sasa mziki wenye kuishi ni ule mziki all time mtu anakuwa anausikiliza. Hasa mziki wenye kuinspire ni ule mtu anakuwa anausikiliza leo, kesho, kesho kutwa, mwezi baada ya mwezi ujao, kuisha. Sasa mimi nipoteze pesa yangu na kila mwaka nitakuwa napata pesa. Wale wanapoteza, wale wanafanya mziki wa kupoteza, sisi tunafanya mziki wa kufaidika. Ina maana ukikuwa msanii unaimba ile mziki ya Kinaija, ile muziki yao, unafanya mziki ule unapoteza. Sisi tunafanya mziki wa faida.
Sawa bana, kitu ambacho kimekuja hapa katikati ni kwamba mashabiki wameibuka, wameamua kuja kujilinganisha na wasanii. Mashabiki ni kama wanamiliki pikipiki kama hizi za kwenu sasa hivi kwa umu. Nafikiri unawaona, na ndio kitendo ambacho labda watu wanasema kwamba kimepelekea baadhi ya wasanii angalau wamoja wamoja, wanaweza wakawa wawili au mmoja, wanaanza kutoa pikipiki zao kwenye kuziuza. Mmeogopa?
Kama Diki ameuza pikipiki yake kwa kuogopa eti mashabiki anashindana na mashabiki. Hapana, aache mambo ya hivyo. Kuuza pikipiki au si Marekani, nimezungumza hapa. Wasanii wanachangia na mashabiki gari. Wanachangia company. Sio ndo eti aache kuimba au aache auze gari yake au atembea mguu, hapana. Cha msingi msanii unafika hatua ya kuuza pikipiki, ujue ugumu wa maisha. Brother Diki ana maisha magumu.
Kuuza pikipiki naamini kunaweza kukawa na vitu viwili. Ni Diki huyo au?
Sasa kuna mwingine nani sasa hivi anaweza kauza pikipiki?
Pengine labda mtu anaweza anafanya kitu labda kwa kutaka kuepuka ile kuwa sare na watu fulani hivi ambao pengine hawezi akawa nao sare, anatoa kitu chake ili alete kitu kipya. Lakini pia pengine kunaweza kukawa na kitu ambacho amekiona kama ni cha kitofauti, ndio anaamua kufanya hivyo. Wewe una mtazamo gani?
Brother, naitope. Brother, naivumbia mwezi wa 6. Unajua kuuza pikipiki inategemeana, anaongeza kikubwa. Kwa maendeleo yapi? Ipia ameachia imebuma. Uongeze pikipiki itakufaidisha nini? Brother msingi ameuza ugumu wa maisha. Ugumu wa maisha ikiwa magumu unauza kazi hiyo. Ameuza pikipiki yake.
Sawa, neno lolote labda kwa watu ambao waliamini sana katika kitu ambacho kimekutokea, lakini pia mpaka sasa wana furaha kuona kwamba KYZZOBOY sasa hivi ndo amechukuliwa akaunti kuisha habari yake. Tuwape ujumbe wote.
Kwa watu wanaochangia na wanaofurahi, sasa hivi maono kwa mtandaoni, nimeona kina Mange wamejirekodi na video. Wamejirekodi, wanaruka. Hey, KYZZOBOY amenyanga, hatutamuona tena. Nitawaambia kitu kimoja hivi. Mmechangia kina Kongo Queen, nimeona comment zao wanacheka. Kina Juma, kina Jack, wakina Dola 3. Ni watu wenye wameruka, sababu Dola 3 ni mtu mwenye alikuwa ananisupport kinafiki. Ni watu wenye wanataka KYZZOBOY ashuke. Nitawaambia kitu kimoja tu, nilipo mpaka nimefikia hapa. Mpaka nimefikia hapa KYZZOBOY nimegharimu vitu vingi sana. Sasa hamwezi mkanishusha kwa system kama hiyo. Kama ni manager wa mchongo, mlienda ule alikuwa na support, mkamwambia bana mnyang'anye KYZZOBOY anajikuta sana, au KYZZOBOY iko hivi, au KYZZOBOY iko hivi. KYZZOBOY au ndo system tuseme ni mfumo mnataka mumuue mziki wa Kempo. Sababu mnapomshushia KYZZOBOY brand kama ya account na mnaenda kuua mziki wa Kempo. Kwa sababu mnaona tukianza kuwa keti ya KYZZOBOY ina maana hivyo Kempo inaanza yumba hivyo. Kumshusha KYZZOBOY kama kwenye swala hivyo, kwa sababu wanaochangia wengi ni watu wako mbele, sio watu wa huku. Huku Kempo hapana, ni watu walioko mbele ndio wamechangia, kama ni mambo ya mabumu, kama boom zao ni boom. Sababu boom zinaonekana, watu wanafanya masherehe nje. Huko Marekani unaenda kwenye boom, ni lazima uambiwe ukweli.
Nitasema tu kitu kimoja, kitu ya kwamba KYZZOBOY kama KYZZOBOY account haiwezi kanifanya eti nikashuka, na zile kazi zangu zitaendelea kuishi kule na watu wataendelea kufuatilia. Mimi sasa hivi ni brandi najulikana na ni msanii wa Bembe to the world, na nitaendelea kuwakilisha Kibembe. Na kusema ya kwamba eti mmenishusha kwa kunyang'anya account au kwa kuchangiza, KYZZOBOY anyang'anywe account, mmefeli. Kwa sababu hata kesho yake naweza nikafungua na nyingine ikaenda.